Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Kila ugonjwa, kila mateso ya kulishwa vyakula vya sumu, umelishwa kwenye ndoto, muunganiko wa mizimu wakiita nafsi yako, na haribu roho ya mikosi, hilo giza linaondoka, giza la kichawi, giza la kiganga, giza la mauti, come out.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Anna Henry, nimetokea Dar es Salaam. Nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya semina hii ya kutengwa na mizimu. Imekuwa ikinisumbua muda mrefu na nimekuwa nikisikia sauti kwenye kichwa changu kabisa inanisemesha kwamba hautavuka. Imekuwa ikinitishia, inaleta majeneza, nikitaka kusafiri inanitisha hautafika. Lakini namshukuru Mungu, nimekuwa nikimwona Bishop akitokea mbele yangu tu ile hali inakoma. Na imekuwa pia ikinifanyia mateso makubwa hasa usiku, ni kama nafungwa mikono, nikiamka ni ganzi. Lakini namshukuru Mungu, nilivyofika mahali hapa siku ya Alhamis, nilikuja moyo wangu umechoka kwa sababu ni mateso usiku, nakosa kibali kazini, kitu ambacho kabla haikuwa hivyo. Nikifanya kazi najiona nafanya sawa, lakini akiangalia boss ananiambia, Ana, hukua hivi, sasa hivi umeingiliwa na nini? Sasa ile hali ikawa inaniumiza kwa sababu najitoa, najitenga kabisa ili niweze kuifanya vizuri, lakini akiipitia bado ina makosa. Amekuwa pia akiongezea wafanyakazi wenzangu mishahara mara mbili, mwaka huu ni ya tatu, ila mimi ananiacha. Sasa ile jambo ikawa inaniuma, nikilia mbele za Mungu ninaona mnyama. Nikawa sasa nasubiri siku Bishop atatangaza, kwa sababu siwezi kuja tu na sadaka niseme najitenga. Namshukuru Mungu, nilipofika mahali hapa moyo wangu ulikuwa umechoka sana. Nikaambia Mungu, sio moyo wangu, siko hivi nikiingiaga hekaluni mwako. Nikaambia unapowagusa wengine naomba usinipite. Akafundisha Bishop, baada ya kufundisha akasema sasa tunaenda kuomba. Akasema Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako, ona wamekuja mbele zako, wamekutaka wewe. Aliposema lile neno ikawa kama limetua ndani ya moyo wangu, ukainuka tena, kama ua lilikuwa lijachanua sasa likafunguka. Kuanzia pale nikaona napata ubaridi kwenye moyo wangu. Baadaye nilikuja kushtuka niko mbele, sikujua kilichoendelea.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Wewe nani?
Who are you?
Mimi ni mzimu wa bibi yake upande wa mama yake.
Sikiliza hiyo, mzimu wa bibi yake.
Aende wapi?
This is the spirit of God from the side of his grandmother, of her grandmother.
Aende wapi? We baba unatusumbua.
Wewe ni mzimu kutoka wapi?
Upande wa mama yake.
Simama.
Stand up.
Kwani nini? Ni upande wa mama yake.
Unatafuta
Upande wa baba yake ulishafanikiwa kumtoa. Ehe, unampeleka wapi?
Unataka nini kwa?
Huyo ametoka Kilimanjaro.
Simama juu.
Stand up.
Kuja hapa.
Come here.
Naomba niongee nikiwa hapa.
Kwani usisogee hapa?
Why don't you approach?
Na moto.
Moto.
Moto. Moto. Kweli walitutumikia? Si kweli?
Nyie mmemkamata ili weje?
You captured her so what?
Ana nyota nzuri.
Ana nyota.
Ana kibali kizuri. Yule mchungaji wake yule wa Dar es Salaam tukimpata ama zetu nyama yake haitatutosha yule.
Kuja hapa.
Come here.
Hawa wanazuia mafanikio ya watu, mizimu.
These are the one hindering people's prosperity.
Sema mizimu bye bye.
Say idols bye bye.
Kuja. Angalia.
Come here.
Kwa Yesu kila goti.
To Christ every knee.
Kwa Yesu kila goti.
To Christ every knee.
Sema moja.
Say one.
Sema mbili.
Say two.
Sema tatu na mwisho.
Say three and final.
Anawekwa huru.
She is free.
Amen.
Amen.
Uko huru binti, inuka.
You're free, please get up.
Inuka, uko huru.
Get up, you're free.
Anashangaa hata hajijui kwa.
She's wondering, she's not even aware of what was happening.
Inuka. Jina lako nani?
What is your name?
Naitwa Anna.
Naitwa Anna.
Ndio baba.
Her name is Anna.
Mungu amekuweka huru kwa jina la Yesu.
God have delivered you.
Asante.
Ushuhuda unaendelea.
Lakini ule mzigo uliokuwa kwenye kifua changu umetoka kabisa. Niko huru na mtukuza Kristo aliye hai.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Kwa sasa hivi ninalala huru kabisa, ninaota ndoto nzuri sasa, yaani kama mtoto mchanga. Ninamwambia Mungu, nimemtenda nini? Niseme nini mbele za madhabahu yake? Ninaliinua jina lake, hayuko Mungu kama yeye. Atukuzwe siku zote.
Amen, amen. Na nataka niseme unakwenda kupata kibali cha pekee sana. Asante. Nakubariki. Naomba kibali mbele za Mungu na wanadamu, kutoka leo ukafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Elizabeth Emanueli kutoka Kahama. Nimesimama mbele ya madhabahu kumshukuru Mungu kwa matendo ambayo ameyatenda kwenye maisha yangu.
Ndio.
Nilikuwa nasumbuliwa na mizimu. Usiku nikilala naota nakula chakula, naota ninapaa. Nasumbuliwa tena na majini mahaba alikuwa ananitesa. Nikilala naona mwanaume ananijilia kwenye ndoto. Yaani vitu ambavyo havieleweki. Nimeteseka sana kwa muda mrefu. Mara wakati mwingine tu nasikia hasira. Hata kama mtu hajanikosea nasikia hasira, namchukia hata mume wangu, yaani naona kila kitu hakifai. Hata mama yangu mzazi nilikuwa sitaki hata nipigie simu wakati mwingine. Nimeteseka sana. Jambo la pili, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Nikitoka kwenye siku zangu naona maji yanatoka mengi. Lakini mara ya kwanza nimefika hapa, ile siku ya kwanza, nashukuru Mungu amenifungua. Hiyo hali sijaiona tena, wala jini sijamuona tena kunitokea, wala hasira sijaona tena.
Amen.
Kwa sasa namshukuru Mungu kwa kweli ameniponya. Nilikuwa nafuatilia YouTube, namfuatilia mtumishi wa Mungu, nafuatilia kila kitu. Niliposikia tangazo nikasema Mungu lazima niende, hata kama iweje lazima niende ukaniponye. Nashukuru Mungu ameniponya. Nashukuru sana.
Hongera sana. Hongera sana. Pe Yesu makofi kabisa. Mungu akubariki sana mama.
Kwa majina naitwa Janet Adolfu, natokea Morogoro.
Ndio.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mizimu pamoja na jini mahaba. Nilianza kusumbuliwa na mizimu kuanzia 2017. Kwa mara ya kwanza nilianguka nikiwa nyumbani, nikachukuliwa nikapelekwa hospitali.
Sawa.
Nilipofika hospitali wakajua nina kifafa, nilikuwa nakakamaa sana. Basi madaktari wakawa wamekuja kuniangalia, wakasema kwamba huyu ana kifafa, kwa hiyo wakawa wamenipa dawa. Lakini kabla sijazitumia zile dawa, mamangu akawa ameita watumishi kuniombea. Wale watumishi wakasema hapana, asipewe dawa. Nikaendelea na maombi hiyo 2017.
Kila nilichokuwa nakifanya hakiendi, watumishi wanasema huyu mizimu ya upande wa babake inamtesa. Kwa hiyo nikiwa naombewa ninaanguka hivi hivyo nakuwa kama na kifafa.
Ndio.
Ikaja 2019 nikavamiwa na hilo jini mahaba nikiwa nyumbani.
Live hivi unaliona?
Yani unaona kabisa ni mtu, yani kwanza linavyokuja mwili mmoja unasisimka au mwili yani upande mmoja unauma, yani au kichwa kinaniuma sana.
Ndio ishara unaona kitu inakuja.
Nimehangaika kila napoenda kuombewa, lakini wapi, nimeteseka kwa miaka mingi. Mwisho wa siku kila ninachokifanya hakiendi, nikifanya biashara haziendi, biashara ya nyumbani ikafa, mtaji ulikuwa mkubwa zaidi ya milioni 50 wote ukaisha. Tuliteseka sana. Basi nilivyoelekezwa kuja hapa, mtumishi ambaye ndo alipokea hapa Arusha ndo akanileta hapa.
Ndio.
Ilikuwa siku ya Jumatano ambayo ya wiki mbili zilizopita.
Sawa.
Ulifundisha then ukaomba, nilijikuta tu nimeanguka nikaondoka. Mama mtumishi akaniambia, je, usiondoke, usubiri semina hii ya kufunguliwa kwa ajili ya mizimu. Nikamwambia sawa, kwa nikabaki. Semina ilivyoanza nikawa nimeanguka hapa, nikuja kushtuka tu hamna mtu, nikafunguliwa.
Ndio.
Na jana pia nilianguka kwa ajili ya hilo jini mahaba.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kwa jina la Yesu Kristo, wewe jini mahaba, achilia mtu huyo, achilia uzao wake.
In the name of Jesus Christ, you husband, release that person. Release his offspring.
Come out.
Toka.
Ushuhuda unaendelea.
Kwa namshukuru Mungu kwamba nimefunguliwa, ni mzima na sijaota tena. Maana hiyo mizimu nilikuwa namuota sana baba amekufa ananijia, na kaka zangu waliokufa wananijia, lakini tangia hapo sijaona tena hizo ndoto na wala sijaliona tena hilo jini mahaba likinijia.
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Ndio maana namshukuru Mungu.
Ndio.
Ndio, asante. Mungu mwema akubariki sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Namsemba Jonas. Niko mbele ya madhabahu kumshukuru Mungu wa mbinguni, amenifungua kwenye vifungo vingi sana. Nilikuwa nimefungwa sana lakini nilikuwa sijui. Lakini nilivyokanyaga kwenye madhabahu hii ndio nilijua kuwa nilikuwa nimefungwa sana. Mungu amenifungua sana. Lakini zaidi sana semina ya siku ya pili Mungu alinifungua mgongo. Nilikuwa naumwa na mgongo ambao ulikuwa unanipelekea mpaka kwenye uti wa mgongo. Baba askofu akasema kuna watu wanaumwa mgongo mpaka kwenye uti wa mgongo. Nilijikuta mikono naipeleka sana mgongoni na nikapelekwa hapa mbele.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Mateso ya mgongo kwenye mifupa.
Suffering of the back, in the bones.
Ewe mifupa, lisikie neno la Mungu.
You bones, hear the word of God.
Kutoka sasa, mauti ondoka.
From now, death, leave.
Ondoka kwenye mifupa.
Live in the bones.
Natamka uzima.
I speak life.
Uzima wa Kristo kwenye mifupa yako.
Life of Christ in your bones.
Ushuhuda unaendelea.
Basi nilipotoka hapa nikarudi tu nyumbani. Nikirudi nyumbani mume wangu ananiambia, leo imeisha. Sasa akiniambia vile najisikia kama hasira maana sijapona, lakini ananiambia inaisha na mimi namwambia yeye imeisha. Basi na nyamaza. Lakini ile siku ya semina ya pili, basi nilivyorudi nyumbani saa ya kulala nikapanda kitandani. Huwa nikipanda kitandani napanda kwa shida sana. Au nikikaa kitandani hivi nisiiname hata hivi. Nikiinama hivi nasikia maumivu mpaka kwenye uti wa mgongo mpaka nasikia kichefuchefu. Basi asubuhi nikaamka, nikawa nimekaa kitandani. Nikakaa nikafanya hivi. Kufanya hivi, nikasema mbona ule mgongo hauumi tena? Kasikia machozi yananitoka, sasa machozi ya furaha. Ina maana nimepona nini? Maana ni miaka mingi niko hapa nafunguliwa sana, lakini mgongo unaniuma. Lakini ile Jumapili ya semina ya mizimu ya siku ya pili, Mungu alinifungua mgongo. Namshukuru sana Mungu.
Hongera sana. Hongera sana.
Lingine namshukuru Mungu, Jumapili iliyopitaga ile nilikuja na picha ya ndugu yangu, kaka yangu alikuwa amefanyia operation ya kichwa KCMC. Alipokuwa amefanyia operation ilikuwa wenzake waliofanyiwa nao wanaruhusiwa, lakini wao madaktari wakawa wanajadili, wanasema mbona huyu yani hakai sawa ili aruhusiwe. Basi siku nimeenda kumuona hospitali, akaniambia nikafika akaniambia naona mama wa Sumbe umekuja leo nitapona. Nikamwambia yeye utapona.
Nilivyokuja hapa siku ya Jumapili hiyo kwenye maombi nikawa na picha yake, akaniambia nipelekee picha ni kwa askofu wako basi. Nikampiga ile picha nikaja nayo hapa, baba akaiombea akafunguliwa, kwa sababu ilikuwa hawamruhusu kwa sababu hali inabadilika mara kwa mara. Lakini nilivyotoka pale Jumapili, Jumanne yake aliruhusiwa na sasa hivi anaendelea vizuri. Nashukuru sana Mungu.
Wangapi wanamkumbuka huyu dada? Nimekumbuka. Umemkumbuka? Wakati mizimu ilipopanda kwake na ikasema anataka kumuua huyo kaka yake. Tukasema hakuna kumuua, umechelewa. Na alikuwa yuko hospitali.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kakangu
Amelazwa wapi?
KCMC amefanyia operation ya kichwa, alikuwa macho alikuwa analeta shida, amefanyia operation ndio.
Tatizo nini? Kwa nini afanyie operation ya kichwa? Si ni kijana mdogo tu huyu jamani. Amefanyaje mpaka afanyie operation?
Basi tu ghafla naona macho hayaoni.
Macho yaone.
Basi wakasema kuna shida kichwani, kwa hiyo afanyie operation ya kichwa ili wamsaidie kwa ubongo ili aone.
Ili wamsaidie huko kwenye ubongo, wamegundua kuna shida. Jamani.
Sumbe jamani. Oh, we tunaibika. Habari yetu imeisha.
Eh?
Tumeungana na wachawi.
Muungana wachawi.
Mke wake.
Ninyi lengo lenu kufanya nini?
Oh.
Oh, kuwa. Kwani muue wanadamu?
Ilikuwa tumuue huyu.
Muue huyo kichwa.
Mauti mara madhabahu.
Mnapata faida gani? Mnapata faida gani? Mnapoua mtu mnapata faida gani?
Sijui. Basi tu.
Basi tu mnaonea wanadamu. Sasa huyu hatakufa na hayo macho yaachiliwe kuanzia sasa.
Wilfred Gaspar. Wilfred ataanguka cha. Alafu ndio wanamtegemea. Wewe nani?
Ninyi wachawi ndio mtalala, yeye atainuka.
Wachawi tumeungana na mizimu ya kwao. Watakufa wote.
Watakufuata.
Wote.
Kwa nini?
Anajua anaombaomba, anaombea ndugu zake. Watakufa na mizimu itawamaliza.
Ni mizimu.
So, wanachinja mang'ombe, walichinja mang'ombe huko. Wanasema nipelekee, nipelekee kwa Sumbe. Kwa Sumbe, Sumbe.
Naona mizimu hiyo.
Utaweza. Eti anajifuta na tishu kule hospitali. Hii tishu mpelekee Sumbe, kaiombee Sumbe wako, Sumbe wako. Tunataka tumuue huyu, anajidai analeta familia huko. Anaileta ya nini? Ana operation ya kichwa.
Nani amesababisha hiyo pressure ya kichwa?
Eti niombee.
Nani amesababisha pressure ya kichwa hiyo?
Wanachinja chinja, walichinja.
Wachinja.
Wanachinja chinja mang'ombe. Sasa wanakufa kabla ya wakati.
Sasa kama wanachinja si wanawaabudu nyinyi?
Sile huyu mpumbavu huyu. Aje Sumbe.
Kama wanachinja si wanawaabudu nyinyi? Kwa nini nyinyi sasa mnawapiga tena?
Huyu mpumbavu hapa alisimama hapa. Anajiza kuomba.
Naona shetani asivyo na adabu. Mnamsujudia bado anawaua.
Mungu ana vidonda vya tumbo.
Sasa huyu hatakufa na hayo macho yaachiliwe kuanzia sasa.
Wilfred Gaspar. Wilfred ataanguka cha. Alafu ndio wanamtegemea. Wewe nani?
Ninyi wachawi ndio mtalala, yeye atainuka.
Wachawi tumeungana na mizimu ya kwao. Atalala. Atalala. Yaani lazima alale. Kitu kinyoke.
Unajua hapo
Kinyoke. Yaani kinyoke. Woo! Weka sifuri kule.
anaposema kitu kinyooke unamaanisha nini? Mauti, afe.
Kinyoke. Kinyoke kaeka sifuri. Kile pale. Hapa.
Nafunga roho ya mauti. Asife huyo kijana. Asife kuanzia leo. Nenda kuzimu.
Zumba. Zumba.
Fire! In the mighty name of Jesus.
Zumba.
Ushuhuda unaendelea.
Umesikia kile kilichotokea? Mpe Yesu makofi kama umeelewa. Hey, hey.
Natamka kufufua ufahamu wako wa ulimwengu wa roho kutoka sasa.
I speak to be resurrected your mind, spiritual mind from now.
Natamka kufufua huduma yako kutoka sasa ambayo Mungu alikuitia tangu mwanzo kwa jina la Yesu.
I speak your ministry to be resurrected, the ministry that God called you from the beginning in the name of Jesus.
Nafufua watoto wako waliokataliwa katika jina la Yesu.
I release your children who are rejected in Jesus' name.
Nafufua afya yako
I release your health.
na kufunga mauti.
I bound death.
Mtu huyu hatakufa bali ataishi.
This person will not dead, but will live.
Mauti iliyofunga tumbo,
Death that is bounding a womb.
nasema na mauti iliyokufunga tumbo,
I speak with the death that's bounding your stomach.
magonjwa, mateso ya mgongo,
Sickness. Suffering of the back.
mateso ya mgongo kwenye mifupa.
Suffering of the back. In the bones.
Ewe mifupa, lisikie neno la Mungu kutoka sasa.
You bones, hear the word of God. From now, death, live.
Mauti ondoka, ondoka kwenye mifupa.
Live in the bones.
Natamka uzima, uzima wa Kristo kwenye mifupa yako, kwenye mifupa yako, kwenye macho yako, kwenye kinywa chako, kwenye macho yako.
I speak life. Life of Christ in your bones. In your bones. In your eyes. In your mouth. In your eyes.
Mauti ondoka, mauti za kichawi,
Death, live. Death of witchcraft.
mauti za kafara.
Death of sacrifices.
Ninaona nguvu ya majini.
I see a power of demons.
Ewe jini ulioshika anga la mtu huyu, ulioshika uchumi wa mtu huyu, nasema kutoka sasa kwa jina la Yesu, vunjika jini,
You demon that holding the spiritual realm of this person. You are holding finance of this person. I say from now, in Jesus' name, be bound, be released in the name of Jesus.
jini mauti, jini la mahaba,
Demon of death, demon of persecution, in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Wewe jini mahaba,
You prostitution a demon, live in the name of Jesus.
ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwenye kiuno cha mtu huyu, ng'oka kwenye tumbo la mtu huyu.
Be uprooted in the waist of this person. Be uprooted in the stomach of this person.
Ewe jini,
You demon!
wewe jini, kwa jina la Yesu.
You demon! In the name of Jesus.
Kuna mtu ameolewa na jini,
There's a person who is married by demon.
husband spirit,
Mume wa kiroho.
husband spirit imekaa kwenye kiuno, imesababisha faraka kwenye ndoa,
Mume wa kiroho. It's in your waist. It causes separation in the marriage.
imesababisha faraka kwenye ndoa.
It separation, confusion in the marriage.
Kwa jina la Yesu Kristo, wewe jini mahaba, wewe jini mahaba, achilia mtu huyo, achilia uzao wake.
In the name of Jesus Christ. You husband spirit. You husband spirit. Release that person. Release his offspring.
Come out, come out, come out.
Toka. Toka. Toka.
Pa, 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 pa. In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Jini mahaba, ninaona pete,
Spiritual husband. I see ring.
alafu uko kwenye bahari,
Up, you are in the sea.
wamekuweka nafsi yako kwenye bahari,
They put your soul in the ocean.
alafu naona umezingirwa na magiant spirit,
And I see umezingirwa na roho zenye nguvu.
wanasema huyu ni mke wetu.
They say this is our wife.
Mmoja ameonewa, mmoja amekuwa queen,
One of them is a queen.
ameunganishiwa, anaishi duniani lakini ameunganishiwa na kuzimu.
They are connected. They live in the world, but they are in the heads.
Anaonekana ni queen, anaonekana ni malikia.
They seem to be a queen. They seem to be a queen.
Nasema achilia ya mtu,
I say release that person.
nasema achilia ya mwanadamu.
I say release that human.
Come out!
Toka!
Wewe shetani mkuu wa kuzimu,
You Satan, the head of the heads.
umenyang'anywa ufunguo wa mauti na mamlaka ya Yesu Kristo.
You've been taken the keys from of the authority with Jesus Christ.
Ninakuamuru kutoka sasa, achilia nafsi zote ulizozishikilia,
I command you from now. Release all the souls that you are holding.
achilia wana wa Mungu, achilia ndoa hii, achilia watoto hawa kwa jina la Yesu.
Release people of God. Release this marriage. Release these children. In Jesus' name.
Hawatakuwa wavuta bangi tena,
They will not smoke marijuana anymore.
hawatakuwa walevi tena,
They will not be alcoholic anymore.
hawatakuwa majambazi tena,
They will not be thieves anymore.
hautawatumikisha kwenye ukahaba tena, hautawaua tena kwa jina la Yesu.
You will not slave them. You will not kill them anymore. In Jesus' name.
Enyi
Jini, achilia watu hawa, achilia mifupa yao, achilia miili yao, achilia nyumba zao, achilia huduma zao, achilia kazi zao.
You demon, release these people. Release their bones. Release their bodies. Release their houses. Release their ministries. Release their works.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Kila mateso ya tumbo,
Every suffering of stomach, tumors,
mateso ya uvimbe, mateso ya pressure,
tumors of cancers,
mateso ya vidonda vya tumbo,
ulcers, persecution of ulcers, suffering of crippleness,
mateso ya ulemavu, mateso ya damu,
suffering of blood.
naamuru kutoka sasa,
I command from now,
kuanzia kwenye utosi wa kichwa chako mpaka kwenye wayo wa mguu, ninatamka uzima, uzima wa Kristo uingie ndani yako kwa sasa hivi.
from your head to the soles of your feet, I speak life, life of Christ to enter in you now.
Na watu waliolishwa sumu, wengine wamelishwa kwenye ndoto, wengine wamelishwa kwa njia ya maziwa, walipewa chai ya maziwa wakapewa sumu.
There are people are being fed poison. Some are being fed in the dreams. Some in the milk. They've been given milk tea. They've been given poison.
Kutoka hapo tumbo likawa lina mateso.
From there, the stomach has been suffering.
Kwa jina la Yesu Kristo, wewe roho ya sumu, roho ya sumu, kwa jina la Yesu haribika.
In the name of Jesus Christ, you spirit of poison, you poison, in the name of Jesus, be destroyed.
Achilia mwili huu, achilia macho haya, achilia kichwa cha mtu huyu, achilia afya ya mtu huyu, achilia ndoa yake, achilia baraka zake, achilia kibali chake kwa jina la Yesu.
Release this body. Release these eyes. Release this head of this person. Release health of this person. Release her marriage. Release their blessings. Release their favor. In the name of Jesus.
Bwana anaambia rehema zake zinapita,
The Lord is saying his mercy is passing.
zinapita kwenye wito wako, zinapita kwenye afya yako.
His mercy is coming to your calling. It's coming to your health.
Mungu anakumbuka wewe ni nabii.
God is remembering you are a prophet.
Mungu alikuita akakupa unabii, tena ni nabii wa Afrika.
God has called you, you are a prophet. You are a prophet of Africa.
Wewe ni nabii wa Afrika, lakini ulizuiliwa miaka mingi na maajenti walioona huduma yako, wakaona wivu, wakaona uchungu.
You are a prophet of Africa. But you've been held a lot of years and with agencies who saw your ministry. They saw jealousy. They were bitter.
Bwana ananiambia from now mbingu imefunguka, mbingu imefunguka.
The Lord is telling me, kuanzia sasa, the heaven is open. The heaven is open.
Ninasema na wewe, Mungu anasema na wewe, wewe uliovaa kaunda suti, Mungu alikuita kuwa nabii mkuu, na watu wengi sana wamefunguliwa kupitia wewe, lakini wewe sio mtu wa kujisifu, wewe ni mtu wa kunyenyekea.
I'm speaking to you. The Lord is speaking. You have suit. You have counter suit. God called you to be a prophet. And there's a lot. And a lot of people were open through you. But you are not a pride person. You are a humble person.
Mungu ananiambia hata kwenye nchi yako kuna anga lililokuzuia muda mrefu.
God is telling me, in your country there's a rhyme that has been hindering for a long time.
Bwana anaambia kutoka sasa anafungua anga lako, atakuletea watu sahihi, utakuwa chombo cha thamani sana, maana amekumbuka kazi aliyokupa
The Lord telling me from now, He's opening the door. He'll bring out the right people. You will be a precious vessel because He's remembering the work He gave you.
na anakuinua kutoka sasa, anakuinua kutoka sasa.
And He's lifting you from now. He's lifting you from now.
Mungu anazungumza na roho yangu.
God is speaking with my spirit.
Umefanya kazi kwenye mazingira magumu, lakini umekuwa baraka kubwa, kwa sababu amekuita kuwa nabii na umekuwa ukimnyenyekea sana Mungu.
You've been working hardships, but you have been a blessing because He called you to be a prophet. And you have been humbling to God.
Mungu amekumbuka kazi yako na ameona hukuwa mtu wa tamaa.
God has remembering your work. And He saw you were not a bright people.
Umepita mazingira magumu na wengi uliowaamini wakakugeuka.
You went through hardship. And a lot of people you ministered, they have gone against you.
Bwana ananiambia kutoka sasa anakusafisha, anakuongezea miaka ya kuishi, miaka ya amani, miaka yenye nguvu, miaka ya kumtumikia, miaka ya maajabu yatafanyika kwenye mikono yako, na wengi wataona, watashangaa, watashangaa.
From now, He's cleaning you. He's giving you more years to live. More years. A powerful years. A powerful years. A years of amazing. I bless you in the And a lot will see, and they will be amazed. They will be amazed.
Utanena maneno machache, mbingu zitafunguka, maana Mungu amekuita kama nabii wa Afrika.
You will speak few words. Heaven will open. And people, God called you a prophet of Africa.
Asema Bwana wa majeshi, Jesus.
Says the Lord of hosts.
Bwana anasema, ninaona amekuweka kwenye mwamba,
Lord is saying, you are in the rock.
ninaona mwamba.
I see a rock, a big rock in your house, in your rock.
mwamba mkubwa, alafu nyumba yako iko juu ya mwamba. Bwana akaniambia amekuimarisha kwa sababu huna kigeugeu.
The Lord is telling me He's strengthening you because you are not turning.
Kutoka sasa ameachilia thamani yake ndani yako, na kutoka sasa ndoa zilizoshindikana amekupa kibali cha kufundisha ndoa, na utasema maneno machache, ndoa zitafunguka na watoto wao.
From now, He released His value in you. And from now, a marriage that's been destroyed, He gave you authority to cause the marriages. You speak a few words, the marriage will be fine.
Asema Bwana wa majeshi.
Says the Lord of hosts.
Rakabashata basika. Jesus.
Yesu.